Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans tarehe 22 mwezi wa 10 2020 itashuka dimbani kupambana na timu ya Polisi Tanzania, na hivyo itakosa mastaa wake watatu ambao wanaugua, wengine majeraha. Huyu hapa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Cedric Kaze akithibitisha kuwakosa mastaa wake muhimu katika kikosi chake kitakachoivaa Polisi Tanzania.
Wachezaji wote wako vizuri. Tunakosa wachezaji watatu. Makame alikuwa kwenye malaria, anaanza mazoezi mepesi. Fahadi na yeye kijana ametoka kwenye under 20 ya kwetu, na yeye anaanza mazoezi mepesi, alikuwa kwenye malaria. Mchezaji wa Mission Carlinhos ameugua, ameumia kwenye mazoezi last week. Sasa kwa hiyo mchezo hatapatikana.
Kwa Carlinhos ni mchezo pekee unaokuja ndio anatarajia kumkosa.
Kwa maoni ya madaktari amepatiwa rest ya siku 3 zenye zitaisha siku ya Ijumaa. Sasa hapo njo penye tutaassess tuangalie kama tunaweza kumtumia mchezo wa kufata, lakini mchezo wa Sunday unakuya itakuwa vigumu juu haja train kabisa kwa siku zinafika 6. Labda game ya kufata tunacheza na Gwambina. Tunajua kama ni kweli tulikuwa hatufungi goli mingi, lakini siwezi nikakuja nikasema nikahakikisha kesho tunafunga goli 5, hapana. Lakini kitu chenye tunafanyia kazi muunganiko wa timu kwa kusema ipate opportunities mingi za kufunga. Lakini kitu kikubwa cha kwanza ni